Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inashiriki katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane ambayo huanza Agosti mosi hadi kilele chake Agosti 8 kila mwaka. Mwaka huu tume imekuandalia elimu na huduma mbalimbali ikiwemo mwongozo wa mpango wa uchimbaji wa visima. Je, mpango huu unatekelezwaje? Na wewe mwananchi unawezaje kupata mwongozo huu sahihi?
Mpango wa uchimbaji wa visima unahusisha idadi ya wakulima 16 wanaomiliki ekari 40. Katika hizo ekari 40 kitachimbwa kisima kirefu ambacho kitawekewa miundombinu ikiwemo pampu ya uvutaji wa maji kutoka kisimani, tenki la maji pamoja na kujenga laiza, lakini pia distribution pipe ya mita 30. Hadi sasa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaendelea kutekeleza mpango wake wa kuwachimbia wakulima wadogo wadogo. Hadi sasa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imechimba jumla ya visima 390 katika mikoa 13 ya Tanzania, ikiwemo mkoa wa Singida, Tabora na Dodoma. Manufaa yatakayopatikana baada ya utekelezaji wa mpango huu wa uchimbaji wa visima kwa wakulima wadogo wadogo ni pamoja na kuweza kulima zaidi ya msimu mmoja kwa mwaka.
Sisi wakulima Nane Nane yetu na Watanzania wote twasimama pamoja.
Je, unafahamu nini kuhusu upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa miradi ya umwagiliaji? Tembelea banda letu la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwenye maonesho ya Nane Nane ambapo utapata uelewa mpana kuhusiana na hatua muhimu zinazochukuliwa katika kuhakikisha miradi ya umwagiliaji ina tija na endelevu.
Upembuzi yakinifu ni tathmini ya kina inayofanyika kabla ya kuanza mradi ili kuangalia kwamba mradi unaweza kutekelezeka na kuwa na tija katika jamii husika, especially kwa hii miradi ya umwagiliaji. Upembuzi yakinifu unakuwa ni unahusisha stadi mbalimbali, mfano stadi za udongo, kuangalia je, hali ya udongo wa sehemu fulani unafaa kwa kilimo na unafaa kwa umwagiliaji. Stadi za maji, kuangalia je, kuna uwepo wa maji yanayotosha kwa ajili ya umwagiliaji na je, maji yana sifa sahihi au husika kwa ajili ya umwagiliaji. Na katika swala la usanifu, usanifu ni ile hali sasa baada ya kufanya upembuzi yakinifu, zile stadi zilizofanyika, wataalamu wanakaa katika kufanya mahesabu na kuandaa michoro na gharama za utekelezaji wa miradi. Ile michoro ambayo itatumika katika swala zima la ujenzi wa miradi ule mradi na zile gharama zilizoandaliwa ndo zitasaidia kwamba mradi huu unaweza kutekelezeka kwa asilimia ngapi, kama ni wote au ni kwa awamu. Hiyo ndo hali ya usanifu wa miradi ya umwagiliaji.
Kauli mbiu ya maonyesho haya, tambua soko, zalisha kwa tija, kutekeleza dira 2050, kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha uhakika.
Maonesho haya yatafanyika katika viwanja vya John Samuel Malecela mkoani Dodoma.
Tunawakaribisha sana wananchi katika banda la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Sisi wakulima